Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ya ayuha nasu usikum, qala Allah ta'ala wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabri. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dinu nasiha. Amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya suala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sasa, ndugu zangu, nakuelezeni nchi yetu sasa hivi inapita mahali pagumu, inapita mahali ambapo maadui zetu wameshaona kwamba sasa tunasonga mbele. Hawajapata miaka yote kututawala na kutuongoza, tunajiongoza wenyewe. Walikuwa wametulia wakafanya kila njia ikashindikana. Sasa wamekuja na mbinu mpya. Walijaribu huko nyuma kutugawa kikabila, haikuwezekana. Wakajaribu huko nyuma kutugawa kisehemu, hawa huku, hawa huku, hawa huku, haikuwezekana. Wakafanya kila njia kutugawa katika misingi ya kidini, pia imeshindikana. Sasa wanataka kutugawa katika misingi ya zoni, hawa wa huku na hawa wa huku. Tukikubali na hawa watu hawezi kufanikiwa kutugawa sisi mpaka wapate idadi kubwa ya raia. Na wanajua kwamba maraia tulionao, raia waliopo wengi hawafahamu mambo. Na hata huko ilivyotokea kama tulivyozungumza Libya, wengi wa Libya wakawa hawafahamu kitu. Kwa kuwa hawakufahamu kitu, ilikuwa rahisi kusombwa tu. Wanakuja kujuta sasa watu wa Libya, kumbe tumemuua mtu alikuwa na maana sana kwetu, kumbe hawa waliotugawa kumbe wametuumiza sana. Wapi sasa? Wapi sasa? Kwa hivyo ndugu zangu, mshikamano tulionao ndani ya nchi yetu ni mshikamano mzuri sana. Ila alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa walioamini na matendo mema. Lazima tujitahidi kufanya matendo mema, na matendo mema ndiyo yanayomuongoza mtu katika mafanikio. Matendo mabaya yanayokamatana na husda, yanayokamatana na chuki, yanayokamatana na bugdha, lazima yatamwangusha, kwa sababu haya si mazuri, lazima yatamwangusha mfanyaji wa matendo haya. Kwa hivyo na sisi ndugu zangu tufanye imani, na sio imani tu, tuwe na matendo mazuri. Na katika jumla ya matendo mazuri, injaakum fasikum binaba'in fatabayanu. Qur'ani inatufundisha hivi, akija mtu muovu na fikra yake, akija mtu muovu na fikra yake, lakini wewe unatakiwa nini ufanye? Allah anakwambia unatakiwa ufikirie sana, sio akikuingizia tu, sio akikuingizia tu. Leo katika nchi yetu inaambiwa nini ile bandari imeuzwa, kauziwa nani? Wewe mwenye akili yako unaweza kubali kwamba bandari haiuze? Hivi leo bunge lote, mawaziri wote, jeshi lote likubali mtu mmoja auze? Kwani ni mali yake? Ni mali ya babake? Ni mali ya mjomba wake? Atauzaje? Lakini kama hutaki kuzingatia ukaekea ndani ya bongo yako, utachukua moja kwa moja, kweli kauza bana, kauza. Shilingi ngapi kauza? Shilingi ngapi kauza? Dalali alikuwa nani? Je, alipouza ikawaje tena? Haya ni maneno fatabayanu, zindukeni. Allah anataka na anatuambia wote, na kuifuata Qur'ani katika mafanikio si lazima Muislamu tu. Ukiambiwa fatabayanu, zingatia kwanza, sio unachukua jumla tukauza. Wewe unafikiri ni rahisi? Ni rahisi. Ilitokea wapi? Ilitokea wapi? Unafikiri ni rahisi kuuza nchi? Ni rahisi? Wewe tizama kitu kimoja tu. Kiongozi wetu mmoja aliyopita hapa, Mkapa, alikuwa ana nini ndio anasema anakaimisha. Iko lugha ile ya kisiasa inachukuliwa, nimesahau, lakini anawapa watu sehemu mbalimbali wafanyie maendeleo ili na serikali ipate. Lakini Mwalimu Nyerere alimwambia, sasa wewe Utastabisha si nini ile? Utataifisha, yani utatoa mpaka magereza utatoa. Umeona kazi hiyo? Kwa hivyo si rahisi, si rahisi. Mtu mmoja jeshi likubali auze, mtu mmoja bunge likubali auze, mtu mmoja. Kuna kamati ya chama ambayo inatizama maendeleo ya nchi hii, lakini imwachie mtu mmoja auze, halafu pesa hizo tuambieni kaika wapi? Kwa hivyo fatabayanu injaakum fasikum binabau, atakapokuja mtu muovu na jambo, akaja na jambo anakuelezeni sasa, na nyie pamoja na udogo wenu, pamoja na udhaifu wenu wa akili, fatabayanu, zindukeni kwanza, mujiulize, mujiulize, sio mchukue tu kweli kauza, kweli kauza, kama vile walivyofanya watu wa Libya. Kweli haiwezekani sisi tutatawaliwa bwana kama mfalme, haiwezekani. Leo sasa aondoke tu, aondoke tu. Alivyoondoka na wao wakaondoka, na mpaka hii leo Libya haijawa kwenye amani. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma hdina fiman hadaita, wa afina fiman afaita, wa tawallana fiman tawallaita, wa barik lana fima ataita, wa qina sharra ma qadaita, wa qina sharra ma qadaita, wa qina sharra ma qadaita, fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, wa innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita. Tabarakallah, tabarakallah, tabarakallah wa atubu ilaika. Allahumma ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, tumenyanyua mikono yetu juu hali ya kuwa sisi ni dhaifu. Tunakuomba ya Rabbi, ndani ya nchi yetu, kama ulivyotudumisha kwa nguvu zako na uwezo wako na hekima yako, ndani ya nchi yetu hii tumeishi kwa salama mpaka hii leo, tumo ndani ya amani. Tunakuomba amani hii utuongezee, na yule ambaye ana nia ya kuharibu amani hii kwa maslahi yake au kwa maslahi ya mabwana zake kutoka nje, Mwenyezi Mungu tanamuweka ndani ya mikono yako. Ya Allah tusaidie. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa barik wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.